Mtazamaji wa JEL TV, mmoja kati ya huduma za Global Education Link ni pamoja na kuwasindikiza wanafunzi pindi wanapokuwa safarini kuelekea vyuoni nje ya nchi. Napata nafasi kwa siku hii hapa ya leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuweza kuzungumza na moja kati ya viongozi wa Global Education Link juu ya dhana hii, ikiwa siku ya leo yeye ndiye mwenye jukumu na dhamana ya kuwasindikiza wanafunzi hawa mpaka nchini India. Habari yako?
Salama kabisa.
Naam, Bwana William James, leo dhana hii tunaitekelezaaje?
Jambo kubwa ambalo tunalifanya kama ambavyo awali umezungumza kwamba kama Global Education Link tunawawezesha wanafunzi kupata nafasi za udahili, lakini pia process zao za visa na kukamilisha nyaraka zote zinazohitajika kwenda nje ya nchi. Lakini pia tunaelewa kwamba wanafunzi wetu ni wengi, wengine ni wasafiri kwa mara ya kwanza na ni vizuri kuwa pamoja nao katika safari. Lakini pia tunaelewa kwa sababu tunaondoa wanafunzi kwa makundi makubwa, changamoto dharura zinaweza kutokea hapa na pale. Kwa hiyo sasa inakuwa ni busara zaidi kama kampuni kuweza kuangalia namna ambavyo kundi kubwa la wanafunzi wanapoondoka kama hivi, kuhakikisha kwamba tunakuwa nao moja kwa moja katika safari yao, kuhakikisha kwamba usajili wao wanapofika vyuoni unafanyika kwa uhakika, lakini pia safari nzima, maeneo yote ya transit yote yanakwenda kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaangalia. Furaha yetu kubwa kama Global Education Link ni kuendelea kutoa fursa kwa wanafunzi wa Kitanzania kuweza kupata fursa za masomo nje ya nchi. Na sasa tunaendelea kuwawezesha wanafunzi ambao wanaenda kusoma katika kozi mbalimbali za uhandisi. Kuna wengi ambao wanakwenda katika kozi za afya, na hili linatupa faraja sana kujua kwamba tunakuwa sehemu ya kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu Tanzania, lakini pia kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla, kwa sababu wanafunzi hawa ambao wanakwenda nje ya nchi tunajua kwamba watakaporejea watakuwa na mguso mkubwa sana, watakuwa na matokeo chanya katika maendeleo ya taifa hili.
Wanafunzi hawa waamini kwamba wako mikono salama mpaka watakapofika vyuoni?
Naam, kwa hakika kabisa, na ndio maana tuko hapa na siko peke yangu, niko na staff mwingine ambaye tutaambatana naye kuelekea mpaka kule nchini India kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wamesajiliwa sawa sawa. Kwa hiyo safari hii tutaifanya, natamani wote wazazi, walezi wote wajue ya kwamba watoto wao wako kwenye mikono salama, lakini pia kupitia JEL TV wataendelea kupata updates za safari nzima, katika transit, tukiwa on board, mpaka tunafika usajili. Yote haya yatakuwa yanaonekana moja kwa moja na kupitia JEL TV na Instagram ya Global Education Link. Wanaweza kuingia mle na wakaiona Global Education Link TZ. Ukiingia kule wataona post mbalimbali, wataona picha, wataona video za wanafunzi wakiwepo kule wakiwa mpaka wamesajiliwa. Yote watakuwa wanaiona moja kwa moja. Yeah.
Nakushukuru sana, nikutakia safari njema.
Asante sana, nashukuru.
Naam, ni meneja uhusiano wa Global Education Link Bwana William James, ambapo kwa siku ya leo ndiye mwenye jukumu hili ambalo nimelitaja na ameweza kulizungumzia pia la kuwasindikiza wanafunzi hawa mpaka watakapofika vyuoni nchini India. Hii ni JEL TV, mimi Daniel Mgoma.